Bado wanazungumzia swala hili, kupigwa risasi mguuni, swali ambalo wengi waliuliza sana, ulikuwa katika mazingara yapi ambapo uliyazungumza haya? Alafu kwa kukoleza zaidi, karibu tena kama uko katika nafasi ya kikazi, tembelea kaunti ya Kakamega, Bungoma, katika sehemu zetu za utalii. Asante.
Asante sana.
Asante. Nachukulia pale ambapo Waziri Lwanga amemalizia, nami pia niseme karibu sana sehemu za Lubao. Lubao ni soko ambayo inafahamika kwa uuzaji wa mbwa, na ule mbwa wa kienyeji, si wa kizungu. Mwisho kabisa waziri, katika swala ambalo nitakuuliza.
Hiyo mbwa kwa Kiluhya inaitwa nini?
Isimbwa.
Isimbwa.
Hiyo.
Yeah, nitafutie moja.
Alhamisi, asante. Sasa waziri, mwisho kabisa, kuna moja ya jela ambayo ipo katika sehemu za Lubao inaitwa Shikusa Prison. Shikusa Prison miezi michache iliyopita ilishuhudia kimbunga ambacho kilikuja kikabeba mabati ya jela hiyo. Hadi sasa ni zaidi ya miezi mitatu minne, jela hiyo haina mabati, wale watoto wanateseka sana. Ni majirani katika kituo chetu. Kama waziri wa usalama, hapo sijui vipi ambavyo utaweza kuingilia kwamba ile jela irejeshwe katika hali ambayo wale watoto ambao wanaketi pale ndani wajihisi kwamba ni nyumbani, kwa sababu hadi kufikia sasa mabati yalibebwa.
Nijibu haya. Yeah. Kwanza ni livestock, ile wizi wa mifugo. Nilikuwa nimejibu hapo awali kwamba ni shida ambayo inasumbua hapa sana na mengi yanafanyika pale Butere, Mumias na also upande wa Siaya. Na ile operations tulifanya ilimesaidia na bado tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ng'ombe zingine zinaibwa mpaka huko Elgeyo Marakwet. Zinatoka huko zinaletwa hapa Kakamega, which is a very strange phenomenon, na inapelekwa mpaka Nyanza. Kwa hivyo hiyo operation inaendelea na wale wanaibiwa kwa hapa ndani. Na hii challenge ndio muelewe, sio hapa peke yake. Tulienda Nyandarua, wako kwa shida sana kwa wizi wa ng'ombe na kuingiza Probox na kupeleka kwenda kuchinjwa, which is the same problem tuliona kwa Nyeri pia. So I think those are three counties ambayo niliona hii wizi ya ng'ombe, na also Nakuru unaibwa, inawekwa Probox, inaenda kuchinjwa, na ni phenomenon ambayo we need our police officers wakuwe alert na also nyumba kumi na elders wasaidiane pamoja, and tutaendelea kufanya ile operation ilisema inakuja sehemu hii itanet hiyo wakora wote. Ile statement ya shoot the legs, shoot legs ni a legal, iko katika sheria, imeandikwa actually kwa operational standards ya police kwamba ukiwa kitu ya kwanza ya polisi wakati police operational standards, na hata ile statement nilitengeneza nikaandikia polisi, ya kwanza una arrest mtu peacefully. Kama huyo mtu ni dangerous, unatumia less lethal force, na inasema use the force to immobilize. Immobilize ni kupiga risasi kama mguu, mkono or somewhere yenye itafanya yeye akuwe immobilized. Na operating standards ya polisi inasema ukishapiga risasi, the first thing unamshika na kumpeleka hospitali. The first place is to rush to hospital. And then after that you report. You report to your seniors and report to IPOA kwamba kulikuwa na mtu ameni attack, nimempiga risasi miguu, nimempeleka hospitali na sasa nimekuwa immobilized. So I see some people joking around ati oh, alisema tupigwe risasi mguu. Kama wewe ni mtu unabeba bunduki, unataka kupiga risasi polisi ama Mkenya mwingine na upigwe mguu, you are lucky kwa sababu umepigwa mguu, haujauawa. The police officer has taken ile option ambayo ina kuimmobilize. But there are some people I see making jokes kwamba oh, tumeambiwa tupigwe risasi mguu. So are you a thief or are you a gun holder? Do you want to kill people? And if you are one of them, then sorry. You know, some of those jokes that people like saying, and you look at them and you're like, my goodness, you are playing around. And me, I said, where police officers' life is in danger, they have no choice, or the life of another citizen is in danger, they have no choice but to use their firearm to neutralize such people. And it is in the law. It's not like, you see, when I speak at my stage and at my position as a cabinet secretary, I can't speak recklessly. It is not possible for me to speak recklessly because At least with the level of experience yenye niko nayo, na also with the training, legal training I have, have you never wondered that since I came to siasa, I've never been accused of anything? Not even defamation, not even hate speech. Because as a lawyer and as a leader, you must know how to choose your words. By the time I was saying anybody mwenye anajaribu kuua mtu na ama kuua polisi apigwe risasi, and I didn't even say apigwe risasi akufe, but it was concluded that apigwe risasi akufe. For whoever said, it will be up to the police to determine whether this is a person atapigwa to what level. But the most important issue is that this is an option available for dealing with lethal criminals. And I know why people were answering me. It's because they have never been to Malaso Valley or Kerio Valley or Northeastern. They think that my statement only applies to town. It applies everywhere where our police officers get criminals. They must be able to deal with them. Excuse me. And then the last one is Shikuza Prison. I will follow up with the prisons department to see ni nini imefanya imechelewesha kwamba hawajashughulikiwa. Unajua Biblia pia inasema lazima tushughulikie wenye wako prison. Na ni direct ticket ya kwenda mbinguni. Nasema I was in prison, you came to visit me. So those who are vulnerable lazima pia washughulikiwe, na nitauliza wasimamizi wa idara hiyo kuhakikisha hiyo imeshughulikiwa. Asanteni sana.
Asante sana waziri, na bila shaka ujumbe kutoka kwa wasimamizi wetu wa Western Media Owners Consortium, bila shaka wanashukuru sana mheshimiwa kwa kuweza kupata nafasi kuwa na sisi kuongea na watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, na tunasema tu waziri, asante kwa muda wako. Karibu tena upitishe ujumbe kwa Rais William Ruto kuwa tunamtarajia yeye pia kwa mara ya kwanza rais awe na live interview na vituo hivi ndani ya Western Media Consortium. Manake akifika hapa atakuwa anaongea na zaidi ya watazamaji na wasikilizaji milioni 16, na hiyo sio siri waziri. Na bila shaka ningependa kuuliza labda utupatie your parting words.
Ningependa kusema kwamba nimeshukuru sana watu wa Ingo kwa makaribisho ya hali ya juu. Nimefurahia kutangamana na wafanyikazi wa serikali na wananchi na viongozi ambao kwa roho yote wanatarajia na kusudia kwamba sehemu hii ikuwe salama na ikae salama. Na nisisitize kwamba katika ujenzi wa taifa, kaunti zetu hapa Western wanachangia pakubwa sana katika economy. Ile kazi Mheshimiwa Rais amefanya, watu wengi wametushukuru sana kwa mambo ya factories, kwa mambo ya kahawa, bei ya kahawa imeenda juu. Jana niliambiwa kwamba wizi ya kahawa huko Bungoma kwa ile soko ya zamani ya Chepkube imerudi tena kwa sababu kahawa bei yake imeenda juu, na nilikuwa naambiwa tulete security kuhakikisha kwamba kahawa isiibwe. Na kwa hivyo tutaendelea kama serikali kuhakikisha kwamba tunatimiza yale Wakenya waliomba, na hiyo environment ya kutimiza yale yote Wakenya walitarajia kutoka serikali hii na walipigia kura, itawezekana tu iwapo mazingira ambayo tunatumikia ni yale ambayo yako kwa amani. Na pia mimi ni mtu ya bottom up. Nimetoka mbali, nimetoka sehemu ndogo na Mungu amenijalia kufika hapa. Kwa hivyo hata radio kama ni ndogo ama ni kubwa, mimi siwezi kujali. Nia yangu kukuja hapa ni ku promote also local media kwa ile kazi mnafanya kwa hapa, na tunafurahia kupata nyinyi mkifanya kazi hii, kwa sababu some of you, I don't know kama wengine mnatangaza kwa vernacular. Kitu moja ambayo tunapambana nayo tukikaribia uchaguzi ni mambo ya hate speech na incitement. Ningependa niwaombe sana kama media houses muendeleze kazi zenu kwa njia ambayo inaweka umoja wa taifa letu, sio ya kuincite watu jamii hii na jamii ile nyingine. Lazima sisi wote tukae pamoja kwa sababu taifa letu litaweza kunawiri zaidi kama tutaishi pamoja kama ndugu na dada, na sisi wote ni ndugu, hakuna ambao tunasema tunabagua wengine kuliko wengine. Nawatakia kila la heri. Kesho ni siku ya mwisho ya jukwaa la usalama katika Vihiga County, Natarajia kwamba majadiliano yetu yatakuwa ya manufaa na yataweza kutusaidia kusuluhisha shida ambazo watu wa Vihiga wanapitia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana waziri, na bila shaka tunasema asante tena kwa kuweza kufika mbele ya vituo hivi na kuweza kuongelesha wananchi kutoka eneo zima la Magharibi, Nyanza na North Rift, manake vituo hivi vina uwezo wa kufika maeneo hayo yote. Tunasema asante sana na tutakaribisha wewe tena wakati mwingine upate kufika, manake hapa pamekuwa nyumbani, upate kufika na kuongea na wananchi wa eneo hili. Ningependa sana kushukuru kwanza waziri, you have a